Hata mama amebaki huru. Na Yesu akamwambia nenda, uko huru. Hata mimi nataka nikwambie uko huru. Najua mlikimbizana na mtu ikakuletea shida. Najua ulienda kukopa pesa imekushinda kulipa. Sasa yuko kwa shida, haujui utatokea wapi. Mungu anasema enenda zako, umesamehewa. Deni zako zote zimelipwa. Dhambi zako zote zimeondolewa. Makosa yako yote yamefutiliwa. Uko huru. Unaweza mshangilia Yesu. Uko huru. Unaweza mrukia Yesu. Uko huru. Unaweza muinua Bwana. Uko huru. Unaweza tukuza Bwana. Uko huru. You are loose. Amen. Biblia inasema atatengeneza njia ya wewe kutokea. Kuna mtu anaamini anatoka kwa shida? Andikia mtu mwambie I'm coming out, I'm coming out, I'm coming out. Ukisema hivyo kansa inaenda. Ukisema hivyo deni inaisha. Ukisema hivyo laana inaondoka. Ukisema hivyo vita vinaondoka. Ukisema hivyo machozi yanaisha. Ukisema hivyo mateso yanaisha. Ukisema hivyo laana inaondoka. Sema I'm coming out, I'm coming out, I'm coming out. Jamani tuongee. You are. Yes you are. Yes you are. Yes you are. Yes you are. Yes, you are coming out. I'm coming out. I'm coming out. I'm coming out. I'm coming out. Yes, you are. Yes, you are. You are coming out. You are coming out. Out of danger. Out of danger. You are coming out. Out of trial. You are coming out. Ah! I am coming out. I am coming out. Ninatoka. Mlifikiria nitaishia hapa, ninatoka. Mungu atafanya na njia kutokea. Mungu atafanya njia kutokea. Mutatoka. Hamutafunikwa na ubaya. Kama umekalia karibu na nyumba ya kuanguka, Mungu atakutoa haraka kabla ianguke. Kama utajipata kwa hatari, Mungu atakushusha polepole na hautavunjika hata mfupa wako. I'm coming out. Shangilia tu Yesu useme I'm coming out. I'm coming out. I'm coming out. Kama unaamini ungefanya kwa nguvu. Praise God. Isaiah 55 verse 8 namalizia pale. Isaiah 55 verse 8. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zetu si njia zangu. Tarudie. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Ayanta. 9. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu ni juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyeshe ardhi na kuizalisha na kuichipuza, kampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yote yale niliyoyatuma. Mungu anasema atakamilisha kila kitu chenye umesikia. Mawazo yake ni juu ya mawazo ya watu wote. Kama kuna mtu anawaza vizuri, kama kuna mtu anasikia mambo, watu akiongea watu wanamuinamia, na huyo mtu ako kinyume na wewe, mambo yote yanaongea ikuwe upumbavu. Kama kuna mtu kwa kijiji anakutusi, akikutusi hata unaweza kufa, matusi yake yote ikuwe upumbavu. Kama kuna vikao vimepanga kinyume na wewe ili kukuangamiza na kukufedhesha, mipango yao yote ikuwe upumbavu. Maana mawazo ya Mungu si mawazo yetu. Wanawaza Faida. Nataka niseme wanaongojea kifo wataona uzima wa Mungu. Wanaongojea mwisho wako wataona mwanzo wa Bwana. Wanaongojea kufutwa kwako